Naitwa Stella Mohamed. Nilikuwa nyumbani tumekaa muda wa saa 3. Kidogo tulisikia kelele kelele mara tatu tu. Wee! Tukasema mbona kama kelele? Mimi kuna wadada tulikaa nao wakasema, nikasema labda mama Angel anapiga na mama James anapiga nani mtoto. Sasa si ndo baadaye baba akasema ngoja hebu nichungulie niende nikaangalie. Ndo anakutana na huyu mzee na panga ameishikilia hivi. Mzee nakuwa. Mzee we boy ni nini? Hasemi, ameshika tu panga. Sasa wale wanawake wengine wakawa wamekimbia na mimi nakimbia kufika kwenye bomba nimeanguka. Sasa ndo alipo nikatakata huu mkono na hapa na kichwani.
Ah, usionyeshe.
Mimi hali yangu ni mbaya, bado naumwa kidole, si amekata mfupa umekatika.
Majirani hali
Alikuwa mtu mzuri tu, hatujawahi kuona shida yake yoyote. Analeta maharage, mahindi tunanunua. Hatujaona shida, lakini leo nimeshangaa sana na tukio alilolifanya. Sasa baada ya kukimbizana mzee kupambana naye ndo alivyomwangusha chini. Watu wakasema mbona jamani na kule nako kulikuwa na kelele, hebu tukamwangalia. Kufika ndo amemcharanga dada yuko pale chini anagaragara na watoto wake. Hata kidogo. Kwanza ni msichana ambaye anamheshimu, anamuita baba. Huu mwaka ni wa 4. Anakaa pale pale. Kwa kweli jeshi la polisi wenyewe sasa watachukulia kweli, yani mauaji kama ile ni ya kusikitisha sana. Tena sana. Msichana mdogo ameacha watoto wake wawili.
Kwa majina naitwa Maria Petro Emmanuel. Na hii tukio imetukuta kwa kweli na inatuumiza. Ni kitu ambapo kinaumiza sana. Yaani kwa kweli marehemu kweli ameacha watoto wadogo, ambapo hata wazazi wake wenyewe hata hatujui mpaka sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo ili tukio si tunataka, maana kila mwaka uishi Magugu, tukio linatokea. Haipiti siku tukio lazima litokee. Yaani si tunataka serikali lisimamie hili kitu, maana ni matukio ambapo kweli leo yanatokea, inapoa kwa muda kidogo, siku nyingine unakuta tena yanatokea. Ni muda ambapo yani hivyo tu.
Kwa majina mi naitwa Zefania Godfrey Mohamedi, ni mkazi wa kijiji cha Magugu, kitongoji cha Mbugani. Kwa majira ya muda wa saa 4 namna hii za asubuhi, tumesikitika sana kupata tukio moja la mzee mmoja anayeitwa Boy kumkatakata dada ambaye wanaishi nyumba naye moja. Tulishangaa tu mzee anatoka nje na panga likiwa lina damu. Sasa akawa amewaona jirani hapo wamesogea, akaanza tena kuwafukuza na panga hao jirani. Akamkata tena, yuko mama mmoja anaitwa Mama Rita au Stella Mohamed, akawa amemkata na panga. Alikuwa anataka kumkata sehemu za kichwani, bahati mbaya ikawa alikuwa kwa sababu ana rasta, ikakata kwenye rasta, akawa ameanguka, akamkata na sehemu za mkononi na kwenye vidole. Kwa hiyo wananchi wakawa wamemdhibiti kwa kumkamata mpaka hapo polisi walipokuja. Kwa kweli tukio hili ni baya, maana amemjeruhi mno, amemkata mapanga mapanga, yani amemuumiza hasa. Kwa hiyo tumesikitika mno. Huyu ni mzee wa makamo, inawezekana kwenye miaka 60 namna hii, anaishi mwenyewe na anajishughulisha tu na shughuli zake za kawaida. Ni mzee ambaye siku zote tunamuona ni mzee tu wa kawaida, hana kama matatizo yoyote. Ndio. Kwa kweli chanzo hakuna aliyebaini au aliyofahamu chanzo ni nini, ila tu tumesikitika kuona kwamba yule dada ni mtu ambaye hana tatizo na mtu, na pia mzee mwenyewe naye hanaga matatizo na mtu, kila mtu anakaa. Lakini saa tumeshindwa kutambua ni ugomvi gani uliyekuwepo kati yake na yeye mpaka apelekee kumkatakata na panga na kumuua. Binti ni mhamiaji, yeye ni mkazi wa Gidasi, lakini alihamia hapa Magugu, akawa akiishi kwa dada yake hapo jirani, baadaye akaamua kupangisha hapa jirani.
Mimi jina langu naitwa Regina Chepa, nakaa hapo pembeni kidogo, sio hapa, lakini nilisikia tu kelele nikaja. Kwa hiyo kufika hapa tukakuta yule mbaba pale anapigwa, nauliza ni nini, haijulikani, huyu anayempiga anasema kwa nini umempiga mke wangu.
Kwa hiyo kidogo tukaambiwa kule kashapiga ameua. Ndio tukakimbia huku, kufika tukamkuta dada na garagara hapo bado hajakata roho. Damu zimetapakaa, huyo mtoto wake analia hapo miguuni pake. Sisi tuliowaona ni wawili. Sijui kama na wengine, ila ni wawili, maana nasikia ni mdogo tu wa 99 sijui. Kwa sasa watoto bado hatujajua watakaa mazingira gani. Huyu mmoja mimi ndo ninaye, mwingine kuna mama mmoja amemchukua, amembeba. Mtendaji alituambia tukae nao mpaka ndugu zake watakapofika. Ni watu tu wasichukulie sheria mkononi. Hatujui yeye amemkatakata kwa sababu gani, lakini sio vizuri achukue sheria mkononi. Ni bora angechukua hatua ya kushtaki kama ana ugomvi naye. Lakini pia hatujui kama ndo mapungufu ya akili au kitu gani, mimi hata sijui sana, ila tu Mungu ndo aingilie kati. Amepelekwa polisi. Naye amepigwa pigwa hapo, ameondoka hapa, hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Sasa sijui huko mbele.
Kweli hali ilikuwa sio nzuri, wananchi walitoka wengi, na kwa kweli nilipofika nimekuta huyu dada ameshambuliwa, amekatwa panga usoni, mikononi, nafikiri na tumboni. Na yule bwana alitaka kama vile kutoroka, akaanza kukimbiza baadhi ya majirani. Alimkimbiza jirani ambaye anaitwa Stella Mohamed na baadhi wengine ambao walikuwa wanapita hapo. Ila shida yake alikuwa anakimbiza wanawake, sasa sijajua tatizo lake lilikuwa ni nini.
Jina langu naitwa Daniel Kilatu. Mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Magugu, kitongoji cha Mbugani. Siku ya leo asubuhi nikiwa na chunga chunga ng'ombe, niliitwa nirudi nyumbani na mke wangu kwa simu. Nilipofika nyumbani nikatoa kuku wangu pale nyumbani ili niwape maji. Lakini ghafla tukasikia kelele kwa jirani hapo. Zile kelele tukashindwa kuzitambua kwamba zinahusu nini. Lakini baadaye nikasema mimi niende kujua nini kinatokea hapo, ndipo nikakutana na bwana mmoja anaitwa Boy akiwa ameshika panga limeloa damu, akiwa anakuja mbio nyumbani kwangu akisema nitakuua, nitakuua. Katika hali ya kubishana pale mimi na yeye, akamnyokea mke wangu akimwambia kwamba nitamuua, atamuua. Basi ndio nikaingia pale kupambana naye mpaka hatimaye nikaweza kumnyang'anya panga, lakini alikuwa tayari ameshamjeruhi mke wangu kwenye mkono upande wa kuume karibu na bega na kidole cha kidogo cha mkono wa kushoto na kichwani kidogo. Ndipo nikaweza kumdhibiti, kumwangusha chini na tukashirikiana na majirani zangu tukamnyang'anya panga. Ndio. Kwa sababu mlango ule ulikuwa uko wazi na watoto walikuwa wanalia, ndipo watu wengine wakaenda kuchungulia wakasema, jamani, njooni muone huku, huku ndio amefanya kitu kibaya, huyu mama akashamuua huku. Ndio. Ninavyofahamu mimi kwamba wale majirani ni kwamba wote ni wapangaji kwenye nyumba hiyo. Mmoja anapanga mlango wa mbele, mwingine anapanga mlango wa nyuma huko. Na wanaishi vizuri tu, wanapeana chumvi, maji, kila kitu, walikuwa wanaishi vizuri tu. Marehemu ameacha watoto wawili, mmoja anaitwa James, mwingine tumezoea kumuita ni Kadada. Kwa hiyo wako mikononi mwa watu tu. Sijajua, nasikia baba yao ni Msukuma mmoja yuko Dodoma, anaitwa Kurwa. Ni hapo ndio ninapomjua kwa jina hilo tu. Jeshi la polisi liendelee kufanya kazi zake vyema tu, kwa sababu linafanya kazi kwa weledi, manake hawakuchukua muda mrefu sana wakawa wamefika eneo la tukio, na nafikiri mambo yote wanayafanya jinsi wanavyoelewa kufuata taratibu za sheria zinavyosema namna gani.
Kwa jina naitwa Dennis Daudi Wamo. Mimi ni jirani kabisa ya huyu baba aliyofanya ile tukio. Mimi nilikuwa niko hapa nyumbani, nikasikia tu mama anapiga kelele. Si tukazani hata ni mbwa kichaa wanapiga kelele, tukazani kama kwa sababu walikuwa wanakimbia wanarudi. Tulivyotokezea hivi wakasema mtu anatukata na panga. Tulipotokezea tu kidogo hivi, tukamuona mama moja mbele, Mama Rita yuko mbele, huyu mzee ambaye anakata mtu na panga naye yuko nyuma yake, alafu na bwana yake ya huyu mama naye pia alikuwa anakimbizwa yuko nyuma. Wanakimbizana. Na sisi tukaendelea tukakimbia. Tulipokaribia tu hivi akamkata panga hapa kichwani, ikawa haijaingia vizuri. Yule mama kageuka. Alipogeuka akamkata tena mkononi. Ndipo bwana yake kafika, kamrukia, wakaangushana chini. Alipoangushana pale chini, mimi nikafika nikamnyang'anya ile panga. Nikabaki na ile panga. Sisi hatujaelewa chochote kwa sababu tuliona ni kama ugomvi ndio ule ulioanza pale. Hatujajua kama kuna habari nyingine kama ameshajeruhi mtu mwingine huku.
Zaidi. Tulivyomaliza kumnyang'anya panga, wakaendelea tu kukamatana pale chini. Yule Barita akawa ananiambia nipe panga, nipe panga, nikakataa na ile panga. Ndipo watu wakapiga kelele, wakajaa watu. Tukapiga simu kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji naye akapiga simu kwenda kituo cha polisi. Hawajachukua muda. Kwa kweli leo askari wametutendea haki vizuri sana. Walikuja yani dakika wakafika. Wakakuta yule mfanya majeruhi wamemwangusha watu kule chini, ndio wakaingia hapa ndani wakamwangalia, kumbe yule mama amekatwa zaidi hapa mpaka hata amekufa. Huyu mama anaishi chumba cha nyuma kwenye nyumba moja ambao wanapanga, sijui ndio wanapanga, sijui ndio walikabidhiwa, sisi hatujui. Huyu mzee naye ni amekaa zaidi ya miaka 2 hapa. Anakaa kwa mbele, huyu mama kwa nyuma. Lakini wote wana akili timamu. Siku zote hatujasikia kitu chochote kuhusu huyu dada wala huyu baba. Tumeshangaa tu leo mambo kama haya yakatokea. Ni tendo ambalo limetuuzi sana kwa kweli, limetukera zaidi. Kwa sababu mtu huwezi kumkatakata mtu kama vile mnyama unakatakata mnyama. Ni kitu gani alichomkosea kikubwa namna hii mpaka aamue kumuua mbele ya watoto wake wadogo namna hii? Jambo hilo limetuuzi sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Loka ya Amos, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magugu. Tukio hili limetokea kitongoji cha Mbugani, kijiji cha Magugu. Kwa kweli imewashtua wananchi wangu sana na vile vile na majirani walioko hapa, lakini nakilaani tukio hili kama hili, nalilaani kwa nguvu zote. Ni tukio la kinyama sana ambayo haifai kufanyia binadamu mwenzako. Mimi kwenye mikutano yangu mikuu ya sheria za vijiji huwa naendelea kutoa elimu kabla hata tukio hili, mabalozi kuhakikisha mtu anapofika kwenye eneo lako, kwanza umhoji ametoka wapi, anaenda wapi, au anakaa kwa nani na anaondoka lini. Hilo zoezi limeshalianza kwenye kijiji cha Magugu kwa sababu matukio kama haya ya kujirudia rudia. Ndio. Mimi kwa hapo nyuma tukio kama hili lilotokea kwenye kijiji changu, mara nyingi inakuwa ni wivu wa mapenzi, lakini kwa hili hatujapata sababu kamili. Kwa sababu ukiangalia yule ni mtu mzima na huyu ni binti ambaye amempotezea uhai wake na kuacha watoto wawili wadogo. Tukio la kinyama, kwanza yule mdogo baada ya kufanya tukio lile alimwacha mtoto amekaa kwenye damu mpaka majirani waje wagundue ni muda mrefu sana. Kwa hiyo bado chanzo cha hiyo bado haijajulikana. Kwa mashuhuda majirani, baada ya mimi kufika kupata taarifa kwamba kuna jirani mmoja ambaye alisikia kelele kwa muda mrefu na alichukua hatua kwenda kuchungulia haya makelele ni ya nini, lakini ghafla akakutana na huyo aliyofanya hilo tukio akiwa na panga limejaa damu na kuanza kumkimbiza yule jirani na kumjeruhi sehemu mbalimbali, hususan kichwani, kwenye kidole cha mkono na kwenye mkono, kamkata panga. Ndivyo wananchi walivyomdhibiti na kumkamata. Nilipofika mimi nikapiga simu kituo cha polisi, ndio maaskari wakaja wakamchukua. Kauli yangu ni kwamba wananchi watoe taarifa kwa mtu asiyemfahamu, wasiwe na usiri. Tunazo kukomesha jambo hili, kwa sababu ukimjua mtu anakotoka na anaondoka lini, sio mkazi wa hapa, lazima ataondoka. Taratibu nazo zifanye ndio kama nilizokueleza. Mabalozi tushirikiane, tuhakikishe swala hili tunalikomesha ili wananchi wetu siku kwa siku waishi kwa amani, kwa kuwa wananchi wetu hawakujua taharuki, hawajui taharuki kama hii. Nchi yetu ni amani sana. Kwa hiyo mimi nakilaani tukio kama hili. Lakini vile vile nishukuru uongozi wa jeshi la polisi, walifika kwa wakati, lakini hususan hata OC Saidi alikuja kwa wakati na mkurugenzi wetu alihudhuria kwenye hili tatizo. Hii taharuki tulikuwa nayo. Niwashukuru na viongozi wangu nao waliofika kwenye kijiji changu kushirikiana nao. Ila anasema kitendo kama hichi tukilaani, ilaani kwa nguvu zote. Ni cha kinyama sana.